Ninakueleza bwana, hii kitu mtokano imefanya nikuja hapa. Ni very serious.
Wewe
Weka simu bwana kando. Huyu wewe mlo na tangu apate simu hatukai.
Mluya simu, mumefunza Mluya simu.
Ah. Wewe bwana wewe.
Poleni, kwani
Huyu kijana ndio alimpeleka kwa ile mjamaa.
mnataka ni walampe?
Unajua unafanya nini bro?
Wataka kuharibu hii mtu.
Anko, sikilizeni, nimepandishwa cheo.
Mimi nilikuwa namchanua tu, mi sikuwa na ubaya.
Wewe labda upande choo.
Angalia, wivu tu. Masai yako anafanyanga kazi gani isipokuwa kuchunga ng'ombe?
Mimi kama naweza
Baba, nimefanya chief instructor huko K4S.
wachana na yule mjamaa, yeye ni ile mjamaa.
Inaitwa Chief 4S, ndio nimefanya chief instructor. Ndio maana nimepanda pay kidogo.
Sasa huyu mjamaa anasema G4S. Mimi nime B for boy. Unajua nilieleza hivyo, nifanye nikasema A for apple, B for boy, C for cat, D for dog, E for egg, G for S.
Ni jua najua huyo. Na hii story ya COVID-19 nawapeleka aje?
Hiyo kitu ni mbaya bwana. Hiyo kitu nimesikia bwana, inashika mtu anaongea Kisungu. Alafu ikikushika una ai, anasema aje bwana, anasema pole pole.
Ni kweli anko.
Umeshituka pole pole bwana.
Umesikia Mluya yeyote amepatana na COVID-19?
Ai, haishiki Waluya na Masai.
Ni Kiswahili tunapikanga anko. Sisi Kisungu sichisumbue nayo. Angalia ni Wajaluo wanakufa nayo wiki.
Bas, alafu kitu kingine, ngoja, umesikia Masai yote hii kitu imeshika? Hii ugonjwa ishiki Masai. Kwa ajili mnasemaga Masai si watu, eti gari imekufa watu wanne na Masai moja. Mimi itanishika wapi? Just imagine. How and right psychology hata kama ifeni aje.
Haiwezi. Alafu Waluya pia ishikangi kwa sababu vitu zetu ni kienyeji.
Kabisa.
Tunakula ukali ya kienyeji, tunapika kuku ya kienyeji, tunalamba sukari ya kienyeji, mchanga ni ya kienyeji.
Eh. Bas. Ehe. Kabisa.
Sisi yenyewe ni watu wa cultural huko upande ya cultural Busia. Shida yenu kubwa sana wa Somali ni mko na shida moja.
Kabisa elofa.
Mnapika vitu za factory.
Bas.
Pasta ni factory, ukali factory, sijui kuku factory.
Bas. Pasta.
Papa,
Kaja. Usikache.
unakulanga pasta ya factory.
Mnaacha wachaneni na pasta. Hata pasta imesemekana isiende kwa kanisa, wachaneni na pasta. Kule ni imam. Imam ni mzuri. Alafu kitu kingine,
Wachana na imam.
Hiyo ndo gani?
fuck Israel sikiza, alafu kufuck sio mzuri.
Kuku, kuku.
Anafaka mbele, anafaka nyuma, jinsi hata nimefaka mahali nyingine naona nimechoka sana.
Papa pia wewe unaenjoy watu.
Kwa fuck ni ya gari.
Unaenjoy vitu vya gari nini?
Umefuck. Jamaa amesema mnapenda kula vitu vimetengenezwa kwa fuck.
Abio. Abio sema park bana. Mi unaongea kusijui kufuck mbele juu kufuck nyuma buda. Ni mambo sema parking.
Ni parking anaongelea
Fuck ni ya gari eh.
Mama, sema parking, sema pa pa pa.
Hata kwanza ukienda kwa bank unapata imeandikwa gari served fucking.
Na wachana na hizo story.
Sasa ugonjwa.
Umeona hii kuku inasaanga mayai brown.
Bas. Yes.
Hii mayai brown ndio ni kienyeji.
Brown sugar inaitwa brown sugar.
Hizi ni ya factory. Si hewa tu inachazwa kwa matako ya kuku. Pole pole inasaa mayai.
Bas. Lakini wacha fanakila.
Mbona mnashtuka anko? Kwani hizi vitu ni reality, is the real thing.
Usiseme matako, useme matako.
Ni huko nyuma.
Eh, ni rivers.
Rivers wanachaza hewa rivers na hewa papa.
Sema rivers. Bas. Unajua kusema Machakos iko county inaitwa Machakos County. Kifeta hapa Nairobi.
Ni Machakos anko.
Sasa ni Machakos.
Wewe nawe wachana na ujinga papa.
Sasa imesema Maseriani juzi ile msichana wangu mkubwa ile mamaliza pompo. Sasa anasomea bachelor. Anasomea ile course ya kuwa bachelor. Sasa imetuma ende kamue ng'ombe bwana. Ng'ombe unajua imetoa maziwa gani? Indigo. Maziwa bwana rangi yake ni indigo. Yaani Waswahili wanaita hudhurungi kama maji ya kunde.
Huyu jamaa anajua hii?
Muli mwaka ama mlipikia chai?
Bana tulipika naye chai, sasa chai ikatokea kama handshake. Ile kitu wasungu wanakunywaga inaitwa handshake.
Sasa Abio nilikupeleka tu juzi kuikunywa. Abio sema milkshake.
Ai, tofauti ziko na check. Si bora yote na check.
Kweli.
Alafu yes.
Lakini hapo yo anko, unajua yeye na fatali ati maziwa imetoka.
Watu ni wajinga jamani,
Yes.
Papa,
washamba.
Wewe tuko na mtukano moja.
Walalo.
Pole pole.
Anko, unajua siku hizi corona mpaka kuku haiwiki.
Eh, alafu. Bas, kabisa.
Asubuhi tunapata tumeamka saa 3 asubuhi.
Bas, alafu.
Kuku haiwiki, koo imekufa.
Unajua haya sikia.
Na hii kitu inapatanga koo sana.
Bas, kwa hata uko yote imeisha. Uko yote imeisha. Hiyo corona imemaliza uko.
Sasa wewe wajua Waluya tumewazoea, hamwezi blame corona kila kitu.
Eti uko tena.
Unajua mlikula hadi sauti ya kuku nyinyi.
Hakuna.
Sasa sikieni nyinyi.
Muko na ujinga sana.
Na
Haya, sikieni.
Na hii ugonjwa ni ya wazungu.
usikuwe personal.
Haya,
Ugonjwa ni ya wazungu.
Kabisa mtu ukiongea English.
tafadhali sikia wewe Barak sikiza hapa.
Na kama unaendesha hii gari,
Haipatangi hawa watu ambao haipati watu ambao wako na melody.
moja wanaitwa PSG.
PSG ni gani tena?
Hii ya mtu mmoja. Ina travel one man. Hii ya mtu mmoja.
One. Oh.
Inaitwa gari ya kibinafsi. Gari ya uchoyo.
Alafu haishiki. Unajua sisi wengi wetu tuko na melody.
Another PSG, yes. Yes.
Tuko na melody sasa. Melody imejaa, wazungu hawana melody.
Bas, ama, galengo.
Sema Barak sema melanin.
Galengo. Sisi wa Masai sasa.
Melanin.
Melody tena imetoka wapi? Sikiza Abio, tafadhali nisikizeni wewe na huyu juu mkienda pale mwanze juu tunakongana nyinyi mkienda muongee hivi mtatuaibisha mimi na ujamaa bana.
Ile kitu ya kutu. Alafu ugonjwa nimesikia ikikushika inakupandishia amoeba. Unakuwa na amoeba. Ukienda kuruka fence udungwe na miba, hiyo ugonjwa inaitwa amoeba.
Alafu usiku ulali unashikwa na kifindufindu, unafinduka hivi, unafinduka, unafinduka. Ugonjwa ni mbaya. Umekuja ameshtua bwana. Lakini si Masai nakunywa supu ya dawa, nakula kichwa, nakula mitishamba, Yesu Yesu tushika.
Na sisi tuko safe. Sisi as far as hatuongei Kisungu tuko sawa.
Aya, sasa munisikize sasa.
Sasa ugonjwa inakuja aje?
Sasa nisikizeni. Hii corona sijui inapata inaletwa na mweba, sijui unadungwa na miba, sijui inakushika ukikunywa kahawa, ati sijui ukikunywa kofi unapata COVID.
Bas, COVID-19 kabisa.
Sasa munisikize nyinyi. Hii corona ni kama homa. Ukisikia hii kitu unaambiwa social distancing, kwanza tu karibiana, hebu songa huko. Wewe hebu songa huko.
Kitu moja siwezi
Eh!
Ah, siwezi kubali.
amini ati COVID-19 ni homa.
Eti ni homa.
Songa huko.
Aendelee.
Kwa nini wakati
Wewe utaambiwa tu uongo, akuambia uongo mimi nimebwana.
kuja tuelimishwe bwana wewe.
Hapana, siko ndani, wacha tu niende.
Wewe enda ukachunge watu. Mimi nachunga ng'ombe bwana.
Wewe.
Acha na mimi jamani mjinga.
Wewe kwanza magidhaa za kwenda kuchunga ile mali yake imefika.
Bas, najua ni mtu ya mwindi bwana.
Wewe sasa kwanza ukisikianga 1.5 meter hebu songa huko kwanza.
Nafanyia mwindi kazi. Wapi?
Songa huko. Songa huko 1.5.
Sasa hata ng'ombe yangu niweke kilometers.
Weka kilometers. Sasa sikiza.
Itakaa wapi kwa boma? Yes.
COVID ni homa.
Ni homa.
Sasa ukiambia unakaa mbali na watu ni wakati wewe uko nayo, in the case that wewe uko nayo, ule mtu mwingine hafai kupata.
In the case.
Unaona?
Kuambukizana.
Kuambukizana. Usitransfer.
Transfer.
Huyu jamaa hawezi elewa hii maneno.
Transfer. Nimejua tu jina transfer wakati nilikuwa nafanya pesa. Nimeuza shamba.
Huyu jamaa
Wewe.
Sasa mnielimisha na kunawa mkono.
Wewe sasa wewe endelea.
Sasa mtu ananawa aje?
Shika. Wewe hata ukitoa
shikwa na corona.
Kwanza yes shika Masai bwana.
ukituacha wewe.
Kwanza corona ni nyinyi.
Wewe una
Wewe hata ukituacha sasa ni shida yako.
Corona ni nyinyi bwana. Kwanza. Kwanza bwana.